Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulil amin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina lahum bi ihsan ila yawmiddin. Amma ba'du, akhi almushahid, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Biidhnillahi ta'ala, tukiwa tumekutana tena kwenye kipindi ambacho kimebeba unwani Albaitu Said, nyumba yenye amani. Na leo biidhnillahi ta'ala, katika mfululizo wa vipindi hivi vyetu vyote ambavyo vimebeba nyumba yenye amani, nyumba yenye furaha, kama utafuatilia kwa mtiririko mwanzo hadi mwisho, bila shaka hatua moja mpaka ya mwisho itakupelekea kuwa na nyumba yenye furaha. Watukufu wa Islam, watu wamekosa furaha maeneo mbalimbali, lakini katika sehemu ambayo ni ya mwisho mwanadamu kwamba atakiwa asikose furaha ni pale anapokuwa ndani ya nyumba yake. Bali Allah subhanahu wa ta'ala amejalia kwamba katika yale maeneo makubwa ambayo yenye furaha ni nyumba, na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuwaadhibu Mayahudi waliwanyima neema ya nyumba, qala Allahu Ta'ala yukhribuna buyutahum, au katika baadhi ya wasomi wa Qur'an sema yukhribuna buyutahum biaidihim wa aidil mu'minin fa'tabaru ya ulil absar, wanavunja majumba yao kwa mikono yao na mikono ya waumini, basi zingatieni enyi watu ambao wenye akili. Na biidhnillahi ta'ala tutazungumzia jiografia ya nyumba. Nyumba ipo wapi? Wakati mwingine nyumba inakosa furaha kwa pale ulipokuwa umejenga. Tunaona Mtume Mwenyezi Mungu alayhi salatu wasalam katika kujenga nyumba kuna itibaru biljari kabla dar, kuweza kuchukua mazingatio ya jirani uliokuwa naye kabla ya kujenga nyumba. Imekuja riwaya Mtume wa Mwenyezi Mungu katika mambo manne alikuwa anajikinga nayo, anasema Allahumma inni a'udhu bika min jari su'i fi dari almuqama fa inna jara albadi yatahawal. E Allah, najikinga kwako na jirani ambaye tunaishi naye katika nyumba za muda mrefu, kwani jirani wa shamba huwa anahama. Hii yote ni kuonyesha ni jiwaru kabla dar. Lakini vile vile nyumba yenyewe unakapokuwa umekuwa umeshajenga eneo ambalo utakuwa upo, umeangalia jiografia ile nyumba yenyewe mpaka iwe pia na furaha. Imekuja katika akasema arba'u min as-saada, mambo manne ni katika furaha. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam kwamba ni almar'a saliha, kuwa na mwanamke mtiifu, lakini na kuwa na markabul hani, kuwa na kipando kizuri, na vile na kuwa na albaitul wasi, nyumba ikiwa pana, na vile vile na kuwa na jirani ambaye ni jirani mwema. Haya yote ni katika saada ya nyumba. Lakini nyumba pia wale walio ndani pia wanatengeneza furaha, ambao ni familia, akiwepo mume, akiwepo mke, akiwepo watoto. Hawa watu vipi watachangia kujenga kuwa na nyumba yenye furaha? Lakini vyote hivyo, program za nyumba, anayeingia nyumbani anafanyaje, anayetoka nyumbani, anayekula, anayeingia chooni. Wakati mwingine nyumba inakosa saada baada ya kwamba nyumba umeshaijenga ina kila kitu, lakini ikakosa furaha kwa sababu ya viumbe tusiowaona ndio wanatunyima furaha sehemu kubwa sana. Unapoingia husemi bismillah, unaingia nao. Imekuja hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mtu akitoka nyumbani huandamwa na viumbe asiyowaona. Qala sallallahu alaihi wasallam, mtu akitoka nyumbani kwa sema bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Kwali hata tanah anhu shaitan, mashaitani wanamkalia mbali, wanamwambia kaifa laka kaifa bika rajulin, vipi unaweza kumfuata mtu kad hudia wa kufia wa uqiya, vipi utamfuata mtu, utampoteza mtu ambaye ameongozwa na amekingwa na amehifadhiwa, utamfuata vipi? Utamfanyaje? Kwa nini? Baada ya kusema bismillah. Haya yote biidhnillahi taala utayakuta kwenye kipindi chetu Albaitu Said, nyumba yenye furaha. Vile vile vipi utamtengeneza mtoto mpaka awe ni furaha? Wakati mwingine nyumba inakosa furaha, ina kila kitu, lakini mtoto aliyepo siye ameweza kunyima furaha, kwa sababu inawezekana hakuandaliwa tangu anakuja. Au wakati mwingine mwanamke aliyoingizwa ndani ya nyumba ile ikawa ni chanzo cha kukosa furaha. Watukufu watazamaji, na kuomba usikose kipindi cha dakika chache ambacho kitakupa mwongozo namna gani uweze kuishi ndani ya furaha, hata kama ni nyumba ya kupanga, hata kama ni chumba kimoja, lakini nyumba inaweza ikaingiza furaha, na sio mpaka kuwe na hela. Furaha inatengenezwa, furaha maumbau min alqalb, furaha ina chimbuko lake, chemchemu yake ni moyoni, inatengenezwa na vitu vingine. Kuna baadhi ya watu walikuwa na kero za dunia mbalimbali, Lakini kulikuwa ndani ya nyoyo zao kuna chemchemu ya furaha ambayo ilikuwa vitu vingine vyote vinaweza vikaondoka kwa wepesi. Akhi almushahid wa ukhti almushahida, Albaitu Said ndio kimbilio letu, na tumeona kero za majumba, na ndio maana tukaandaa kipindi hichi, kipindi mama sana katika maisha yako, usikikose. Dumta ala khair wala liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.